Strong Mamas ni kikundi ambacho kimeanzishwa miaka miwili iliyopita. Lengo la kuanzisha kikundi hiki ni kusaidiana kiuchumi kupitia vikoba au kukopeshana. Lakini kwa sasa sisi tunasaidiana kwa kucheza vibati, michezo ya kupeana mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hapo tunasaidiana kiuchumi. Lakini pia kikundi hiki kimeanzishwa kwa lengo la kusaidiana kijamii. Kusaidiana kijamii imegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Tunasaidiana kwenye maafa, tunasaidiana kwenye misiba. Mtu akifiwa, kikundi kinashiriki moja kwa moja. Kinashiriki kwa kutoa nguvu kazi kumsaidia yule mfiwa, lakini pia kama kikundi kunakuwa na fedha ambayo anapewa kumshika mkono yule mfiwa kwa ajili ya kumsaidia. Hayo ndio malengo makuu ya kikundi. Lakini pia ni pamoja na kutuweka karibu, kubadilishana mawazo, kufundishana na enjoyment, kwa sababu ndio mitoko ya wanawake. Kwa hiyo kama wamama wa kikundi hiki ni kwa ajili ya kutukusanyisha pamoja, kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kufurahi pamoja na kubadilishana uzoefu. Hayo ndio malengo makuu ya kikundi. Na kikundi hiki tangia kianzisho kimekuwa na mafanikio mengi sana. Mojawapo ya mafanikio ni kwamba tumeweza kuwasaidia wanachama wenzetu ambao wamekuwa wakipata matatizo bega kwa bega, mpaka mwanachama mwenyewe anajisikia kweli yuko na ndugu zake, yuko na marafiki zake.
Kwa hiyo faida kubwa ya kikundi chetu kwamba huwa tunasaidiana katika shida na raha. Kwa mfano mtu anaumwa, mtu amefiwa, huwa kuna michango mbalimbali tunasaidiana. Na pia tunasaidiana katika sherehe, mtu anabatiza mtoto, ana harusi, pia tunasaidiana. Kwa hiyo mpaka kufikia leo tumetimiza miaka 2 na tunajivunia kwamba tunazidi kushirikiana na tunazidi kuelewana na kikundi chetu kinazidi kusonga mbele. Fanikio la kwanza kwamba tumejuana kikamilifu, yani kila mmoja amemfahamu mwenzie, kwa hiyo tumeweza kuendana na tunaenda vizuri. Lakini fanikio la pili ni kuweza kusaidiana katika shida na raha. Kuna wenzetu walifiwa, kuna wenzetu walikuwa wagonjwa, tuweza kusaidiana katika masuala ya kiuchumi, lakini vile vile kuwa pamoja katika matatizo ambayo wameyapata.
Faida ambazo nimezipata, kwanza kabisa kufahamiana na wamama wenzangu. Faida nyingine ni kusaidiana kwenye shida na raha. Faida nyingine sisi kama wamama tunakuwa tunashauriana katika mambo mbalimbali ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kikazi. Lakini pia sisi kama kina mama, nimesema kwenye swala la uchumi, huwa tuna mchezo ambao tunacheza. Kwa hiyo kila mwezi wanatoka watu wasiopungua 4. Kwa kifupi naweza kusema kwamba hayo ndiyo mafanikio ambayo naweza kusema kwamba nimeyapata katika kikundi hiki.